Sasa kwa tukio hilo alilofanya.
Ajifunze, alipe hela alafu ajifunze asirudie tena.
Ila sasa nyinyi mtamwamini kweli tena?
Uaminifu ndio umeshapotea. Ni sasa na kanzu iko nyeupe, ukiingia dukani kanzu nyeupe. Ukiivaa kiingia doa, hata ufue pale kwenye doa, hapawezi kulingana na kule ambako hakuna doa.
Kwani mtoto akimia kiganja unakikata?
Ikibidi unakata tu.
Haina kuosha.
Haina kuosha kidogo hata.
No kujwa. Na tushampata sasa tunaenda kumsuuza. Watu wa mjini ambao no kuchwa, lazima tumsuuze na tumuoshe. Kama mnavyojua watoto wa kitaani. Kama unaona umati kama ndio wote tunamfuata, watoto wote wanaenda kushuhudia leo, anaenda kupigwa na kitu kizito. Ndio tushampata sasa tunaenda kumsuuza. Watu wa mjini ambao no kuchwa, lazima tumsuuze na tumuoshe. Kama mnavyojua watoto wa kitaani. Kama unaona umati kama ndio wote tunamfuata, watoto wote wanaenda kushuhudia leo, anaenda kupigwa na kitu kizito. Anodi kama Anodi. Jamani, kama mnavyoona hapa tupo Mandela chini. Mandela chini tumekuja kumsuta Anodi, maana shughuli sio kaivalia kibwaya. Sasa jamani, twendeni maeneo yanayotakiwa. Jamani, kama mnavyoona. Kalala kameramani yangu hajanitupa mkono, yupo juu juu, yupo juu juu. Kama hivyo jamani, naona nipo na kikundi cha dada wanaenda kumsuuza Anodi. Lazima leo asuuzwe. Lazima leo asuuzwe jamani, kama mnavyoona ndo tunaelekea huko. Twendeni na nyinyi mkajionee. Unaambia leo afe Masai afe ng'ombe. Leo ni birthday yake leo. Dawa ya Mbeya kusutwa. Tupo huko Mandela chini ndio tunaenda kumsuta bwana Anodi. Jamani, kama mnavyoona nipo live na udugu wangu, watu wa Mandela chini kama mnavyoona wamejaa. Twende kazi. Mecharada ni mtaa umewaka. Na mimi nikiwa hapo mmoja wao naenda kushuhudia tukio la leo. Itakuwa tukio la kihistoria. Watu wa mtaani kwetu hawataki ubabaifu wala hataki ugaigaji. Jamani, kama mnavyoona watu wengi tunaelekea kumtafuta Anodi tukamsuti, tukaonyesha wakamsuuze, kuingilia mambo ya somoso. Twendeni jamani mkaone kazi. Kazi kama tumefika hapa serikali za mitaa. Serikali za mitaa. Tumefika hapa serikali. Hapa tumefika serikali za mtaa. Inaitwa serikali ya wapi? Tupo hapa serikali ya mtaa Mandela chini. Mtuhumiwa wetu ndo kashaingizwa ndani. Kwa hiyo na kwa ofisi ya sungusungu kashaingizwa ndani. Kwa usalama zaidi tumeambiwa tusubiri kidogo, tutulie kidogo. Lakini kama mnavyoona watu ni wengi, wanataka na tukio hili wasihadisiwe, wajionee wenyewe kwa macho. Na mimi nikiwa mmoja wapo. Na mimi nikiwa mmoja wapo, hadi mama Kijacho kaja chezea umbea. Umbea mzuri bwana, asikwambie mtu. Bila umbea upati afya, bila umbea huwezi ukaishi. Kama mnavyoona tunamsubiri Anodi aje. Na kuna watu ambao baadhi yao wanamjua na kuna wengine watu hawamjui, wanashangaa tukio kama hili limetokeaje. Jamani, nipo hapa tumsubirini Anodi tuone kitakachotokea. Na maana hadi watoto, oya vipi?
Birthday yake leo.
Vipi?
Baridi tu.
Na tushafika serikali za mitaa hapa.
Ya, mimi mwenyewe nimefurahia kufika hapa.
Umefurahia?
Ya.
Kwa hiyo tunamsubiri au tunaondoka?
Hapa ndio kitu tunabidi tusikilizie.
Tusikilizie.
Ya.
Kwa hiyo ndo birthday yake.
Leo ndo birthday yake, maji machafu ataoga, masafi ataoga.
Kwa hiyo lazima mumwagie.
Lazima aoge leo.
Ah, subiri usubiri.
Lazima amwagiwe, yes chokoli, lazima amwagiwe.
Haya, nyoka akamwambia yes chokoli lazima amwagiwe maji. Kama mnavyoona tumekaa hapa wengi, tunamsubiri. Tunamsubiri Anodi. Namuona wanatoka taratibu, sijui kinachoendelea, subiri tuwasikilize. Mbu kama mbu. Mbu kama mbu.
Naona mmeshatoka humo mjengoni. Huko mjengoni labda wanasemaje au mnatuambia nini sisi?
Mambo ndo kama hivyo. Kikubwa tumemkamata kwa sababu yeye alijifanya mjanja. Unajua kwenye maisha usijifanye sana mjanja na usione kila mtu mjinga. Kwa hiyo yeye ndege mjanja unasa kwenye tundu bovu. Mimi naona kwa sababu tumefika kwenye sheria, yeye tapeli, ametapeli watoto wa mjini. Maana msije tu mkatuona hivi jamani mkajua labda pengine labda si ni washamba, hapana. Hii ilikuwa ni heka heka ya kumtafuta yeye tangu asubuhi na tumeshamkamata, tumemtia mbaroni. Kwa hiyo kilichobaki, kwa sababu tumemfikisha kwenye ofisi za sungusungu, atakuja maaskari watambeba, watampeleka kituoni.
Kwa hiyo sisi hapa tunatakiwa tumsubiri tu tuongee naye, tunaweza kuongea naye au?
Haiwezekani kwa sababu sasa hivi ameshamweka lock up kabisa.
Haya, wewe mdai, unamdai Anodi, mmeambiwa nini huko ndani?
Manake ncheke kwanza. Anodi yupo lockdown, wazungu wanasema anashikiliwa mpaka mkuu atakapokuja ndio tutaenda kuongea naye vizuri.
Tutaenda kuongea kituo cha polisi au mtaongea naye hapo hapo?
Tutaongea naye hapo hapo, kama tunaweza kwenda naye mbali tunaweza tukaenda, kama inaweza kuishia pale pale pia tunaweza yakaishia pale pale.
Lakini wewe mwenyewe ulisema kuwa hautaki chochote kitokee, unataka tu akupe vijola vyako na 50,000 yako, si ndio?
Yep.
Kwa hiyo hapo ndo msimamo wako bado upo pale pale.
Kama kawaida.
Basi tusubiri tuone kitachoendelea kinachofanyika nini. Mama mwenye shughuli, wewe unaonaje uamuzi uliochukua sungusungu kumchukua Anodi kumweka lokapo, unaonaje hili swala?
Naona mzuri.
Kwa hiyo je, mnachotaka tu pesa yenu na vijana.
Tunataka pesa yetu na vijora vyetu.
Kama akikubali leo kuwalipa hapa hapa,
Tunamwachia. Hatuna jingine.
Jamani, kama mlivyoona dada anasema yeye anachotaka 50,000 yake na vijola vyake 7. Kama mwenyewe Anodi atakubali kuwalipa leo leo, walipane waachiane, lakini kama akikataa kitababaifu wafikishane mbele ya sheria. Kama mnavyoona mji umewaka, mji umetayari, kama mnavyoona. Unajua mtaani kwetu la bwana, watu wanapenda umbea kuliko kula. Mimi mwenyewe nikiwa mmoja wao napenda umbea kuliko kula. Bora mnyime chakula unipe umbea bwana. Kama mnavyoona hadi watoto mtaani jamani, uzunguni huwezi ukaona, lakini mtaani kwetu watoto wadogo wanapenda umbea. Kama mnavyoona watoto wanataka kushuhudia Anodi tunataka kumkuta nini leo. Niseme muongeaji sana kwa sababu tushafika serikali ya mitaa, tunaachia wenyewe. Sheria huwaga inafuata mkondo wake. Dada mambo.
Hata sijui nianzie wapi.
Dada mambo.
Poa.
Poa. Unamjua Anodi?
Naye namjua.
Alikuwa na shughuli yake, sio alikualika?
Alitualika Eh, bado
Video sare 10,000. Wewe kijana ushanunua? Na hujasikia sikio yote kuhusu Anodi kuhusu vijana?
sijasikia. Nilisikia hela vijola amekula ila sijui zaidi ya hapo.
Sasa leo ndio 40 yake imefika ya vijola.
Amekula.
Ina maana watu wote waliotoa hela za vijola Anodi kafa na shughuli na nini. Kwa hiyo mimi mkimwona mumuogope.
Sawa.
Naona umenielewa. Au ushampa hela kijola?
Sijampa bado.
Kweli? Basi mpe neno moja Anodi, unamwambiaje?
Ajifunze asimene kula hela. Akitaka shughuli ashughulike.
Haya, Anodi unaambia ukitaka shughuli ushughulike. Kama unavyoona mtaa umewaka moto, mtaa umepamba. Maana hapa kuna wanaume na wanawake. Ila jamani watu wanaogopa kamera. Hii haiumi, haing'ati kabisa kabisa kabisa. Ongea kujisikia. Na Anodi kama mnavyojua, Anodi alitangaza shughuli ambayo hiyo shughuli sio ya kwake. Ina maana kwa alifanya kama njia ya kuwatapeli. Anodi kama Anodi, nadhani Anodi wote mnamjua. Hamna mtu asomjua. Na kama wewe, je, ili tukio la Anodi kupelekwa kwenye ofisi za sungusungu kaonewa au kafanyiwa sawa? Tumemsubiri tangu asubuhi, tulikuwa tunamsubiri, tulikuwa tumekaa hapo juu tunamsubiri na hatimaye amefika saa hizi ndo kaitwa hapo kwenye ofisi za sungusungu. Kwa hiyo tunataka kingine kuendelea, akitoka tumuoji na yeye. Sababu wale wanaomdai tushaongea nao. Bado yeye Anodi, sababu kachukua moja kwa moja kapelekwa. Dada mambo.
Poa.
Unaitwa dada nani wewe?
Naitwa Mama Sam.
Mama Sam. Wewe unaonaje swala la Anodi kuchukuliwa kupelekwa kwenye ofisi ya sungusungu, katendewa haki hajatendewa haki?
Hajatendewa haki.
Kwa nini?
Wangemtoa kwanza, tukauliza, tukajua anachodaiwa na sisi tungemsaidia kulipa.
Anodi anadaiwa 50,000 na vijola 7 ambavyo alipewa na mwenye shughuli aje kuonyesha saa. Ile shughuli ni sio ya kwake. Kwa hiyo vile vijola 7 kapewa, kaviuza hela kala, na alipewa hela advance ya Mkinda, pia Mkinda jenda kufuata pia hela kala. Ndio maana leo mkuja wale wanachotaka wanataka hela yao tu, hawataki jambo lingine.
Wangemtoa ofisi ya sungusungu ili alipe hela yao, wakimfungia hivyo wanatukosesha uondo.
Kwa sababu Anodi yeye akipigiwa simu apokei, amewablock wale wenye shughuli yao. Wewe mtu kama unamfanyaje?
Mimi namchamba.
Ndio hivyo sasa tumekuja kumchamba live. Kuchambana kimya kimya mambo ya kizamani. Sasa hivi mtu anayekukera, anayekuuzi, mbea mbea mtaani, anakufuatilia maisha yako na live. Mpe neno moja Anodi kwa alipo.
Aache kula hela za watu na aache umbea.
Kumchamba yani kuna muhusu, na sisi tunamsubiria hapa atoke humo ndani. Watu kama wanaodaiwa daiwa sisi tunawataka sana.
Jamani, kama unavyosikia dada anasema namsubiri naye kwa hamu amchambe. Na yaani sasa hivi tunachambana live tu. Hamna ubabaifu wala ugaigai. Live nipe nikupe. Jamani watoto sogeni kidogo, magari ipo jamani, kama mnavyoona watoto wengi tunamsubiri Anodi. Mimi mwenyewe kama mmoja wapo namsubiri Anodi kwa sababu Anodi aliniita huku nije kualifu shughuli. Kumbe shughuli yenyewe tena mimi pia niseme kanitapeli. Kwa sababu aliniita nije kualika shughuli, kumbe shughuli sio ya kwake mwenyewe. Kichambo kinakuhusu Anodi, popote ulipo nakusubiri, nipo hapa nje usiondoke. Jamani kama mnavyoona kuna warembo, uje mtaani kuna piskari kama mnavyoona ni shughuli wazuri huku. Tunachojivunia mtaani kwetu kuna watu wazuri kama mnavyoona mandhari chini kuna piskari zilizoenda shule, ndio hivyo yani. Watoto wazuri, wadada wazuri kama mnavyoona. Ila bado nataka niongee na majirani wawili watatu. Wewe dada nani?
Da Anastasia.
Anastasia. Anodi namjua.
Namjua.
Wewe ushakualika shughuli?
Aishi kunialika.
Ehe, ukampa la kijola?
Sijampa.
Kwani hujampa sasa?
Nilikuwa sina hela.
Ulikuwa una hela. Sasa nasikia Anodi kawatapeli watu vijola. Je, wewe ushakusikia swala hilo?
Sijasikia. Mimi aliniambia nikamwambia sina hela, aliniambia tarehe 2 sina hela.
Sasa unamwambiaje Anodi kwa tabia hii ya kuwatapeli watu na unawaambiaje yani watu?
Sijajua kama aliwatapeli, ndo hapo nimekuja kusikiliza.
Ndio hivyo sasa mimi ndo nakwambia Anodi amewatapeli wenye shughuli vijola na 50,000. Sasa mpe neno moja Anodi.
Aache tabia mbaya.
Aache?
Tabia mbaya.
Jamani kama unavyosikia dada anakuambia ni Anodi wacha tabia mbaya. Ni bado hapa tupo serikali za sungusungu hapa. Serikali za mtaa za sungusungu. Bado tupo macho tunamsubiri Anodi. Dada mambo.
Safi kwema.
Wewe mtoto dada nani wewe?
Mary.
Mary. Nasikia Anodi amepewa 50,000 aje kuwauzia watu. Lakini cha ajabu Anodi kaingia mitini na ile 50,000 na vile vijana vyote kauza hela akala. Kwa hiyo hebu mpe neno moja Anodi, unamwambiaje kuhusu tabia yake?
Mimi namshauri aache tabia hiyo. Wakipeleka watu hata kama mimi hapa nipeleke kitu fulani hivi anishonee au kijolajola fulani. Yaani tuseme aache tu hizo tabia mbaya aache.
Haya. Anodi umesikia dada anakuambia acha hizo tabia mbaya, uache. Na mimi kama mnavyoona bado wapo wengi hapa tunamsubiri Anodi atoke na kidogo tuzungumze.
Unaambiwa usitangaze nyanya wakati uko mwazini, apambane na hali yake.
Tena umesikia maneno anavyoyatupa hayo. Lakini pia yeye si udugu wenu yule.
Ni udugu wetu. Kwa hiyo kuna mtoto mwizi kila siku anaiba, unamlipia?
Huwezi kumlipia. Huwezi.
Unamlea, unamwekea mambo ya ajabu ajabu.
Mambo ya ovyo ovyo.
Ya ovyo ovyo. Mambo meusi, mambo yetu sisi mtaa huu waga ni meupe kama sanda. Sio unanielewa?
Nakuelewa.
Sorry, nimemaliza.
Sasa wewe unamwambia Anodi sasa kwa tukio hilo ulifanya?
Ajifunze, alipe hela alafu ajifunze asirudie tena.
Ila sasa nyinyi mtamwamini kweli tena?
Uaminifu ndio umeshapotea. Ni sasa na kanzu iko nyeupe, ukiingia dukani kanzu nyeupe. Ukivaa kiingia doa hata ufue pale kwenye doa hapawezi kulingana na kule ambako hakuna doa.
Kwani mtoto akinyaa kiganja unakikata?
Ikibidi unakata tu.
Haina kuosha.
Haina kuosha kidogo kuja saada.
Tena. Jamani kama mnavyoona dada, naona mimi kila siku naambia ni mtaani kwetu raha sana.
La sana. Naombeni kazi vile vile.
Aya! Piga kelele.
Wow!
Hebu bosa nini? Waso la kazi. Hebu jitambulishe wewe na kwa sababu wao huku banda ya chini hawakujua, ila watu wengine wa huko wapi hawakujua. Wewe nani, unafanya kazi gani, unaishi wapi, una watoto wangapi?
Lete mic. Lete mic.
Tena.
Nikionaga mic huwa nasikia nyege ya mdomo.
Tena.
Naitwaga MC Nitupie brand kubwa Tanzania yani. Sio Mariza dada.
Unaishi wapi?
Naishi Magengeni, mtaa huu ndo wa kwetu.
Kwa hiyo brand yako Tena.
Mtoto wa Kimanyema.
Unaambia
Ukitaka niongee kazi sana, niongee sana, nipe kazi nifanye kazi, alafu utasikia sauti yangu ikoje.
Ndugu yako bwana kalala huyu, dada yako kabisa.
Kigoma bado kaji boy.
Tena
Anodi ya mwisho alipe pesa za watu. Mimi nina timu kama tunaweza tukawaambia jamani tuembele sahani 1000 moja tukalipa, lakini hatuwezi kufanya hivyo.
Kwani
Kwa sababu hatujamfanya. Watu tulikuwa na group kwenye WhatsApp. Na sasa bado wachukua hiyo namba ya yule dada, akaenda kuchukua hizo hela, alitumwa.
Hajatumwa.
Amekwenda kwa ndugu Sada bila kumwambia Sada. Ni wizi huo tunaita moja kwa moja, kwa hiyo alipe pesa ya watu.
Alipe. Afe Masai afe ng'ombe, mzigo urudishe.
Msimbo wapi?
Msimbo yupo. Yupo.
Msimbo. Mungu kama Mungu njoo ambukiza malaria ya watu hapa kama bote. Huyo tutamboga Kikongo kidogo. Msimbo solela bia maison mère interaction rapide tunatombokaka. Yuko wapi mbu?
Mungu njoo tomboke. Mungu njoo baeleze jue.
Baeleze bayuwe tuko tunatombokaga, unaambia mezo miaka intervention rapide tunatomboka. Ezeme bale zemabe zema aya zemabe
Kama mlivyomsikia.
Reza. Shema reza.
Kajistiri, mwanamke kujistiri. Mwanamke kujistiri eh.
Kama unataka kujua mimi nimetupia au sio nimetupia, ni fuma kwenye shughuli utanijua. Kuvaa juba sijamaanisha. Shafahamu eh? Shafahamu nyuma kamera. Ilako hilo.
Kwanza umeona piskari ina kipini hapa, ina kipini hapa, ina kipini hapa. Umeiona?
Utajua ujue mimi mtoto wa Kinondoni mtaa Isele. Tabata nimefuata mashine.
Tena.
Napenda umbea kuliko kula, ndio maana nimetoka hivi kama nilivyo.
Tena.
Nikitafuta sidiria sioni, nifanyaje umbea nipite?
Ayu.
Jamani, naombeni ajira.
Cheki nyote.
Naombeni ajira, naombeni ajira. Naombeni ajira.
Kawa jamaa sidiria roho ngalia kama masharavu vile. Cheki ziwa. Tungo gesi.
Unaambia mwanamke ni kujiamini tu.
Tena.
Hapa simeongea. Ziwa linahusiana na kuongea.
Ayusu.
Vitu vile tofauti.
Tete. Jamani, kama mnavyomuona mtaani kwetu la jamani, mimi napenda mambo kama haya. Unajua ndio maana naambia kila siku mimi mtaani siwezi kuhama bwana.
Nipeni ajira basi.
Siwezi kuhama hata siku moja.
Mimi napenda umbea.
Mimi mambo ndio burudani zetu hizi. Yaani si kwetu kila siku sikukuu. Kila siku harusi. Yaani huko ndio tunavyoishi yani. Tamtafutia kazi.
Naomba kazi eh.
Kazi utaipata usijali.
Napenda kazi za umbea kuliko kula. Hatari hatari.
Usiwaze mama, utaipata. Sawa.
Nikiona maiki wa mimi nachanganyikiwa na hapa ngenyima kuongea ningekununia dada.
Basi nimekupa udugu wangu.
Nimefurahi. Kuanzia leo ndugu yangu na namba za simu nitakupa.
Anasikia nye?
Nye.
Nyegezi. Jamani, kama mmemsikia dada anafurahisha. Unajua mtani tunapendana, tunaishi kama ndugu. Lakini sikia Nodi sio ndugu yetu kwa sababu kasha tu snitch.
Hivyo hivyo.
Yaani kasha tu snitch sababu mimi pia nishampa, ni mwenyewe pia nishampaga yangu akija wala mimi simdai na muonea huyu tumwache tu. Aende nayo. Lakini sisi tunapendana sana. Alafu tunapenda umbea kuliko kula. Habari ndio hiyo. Huko kwenye mageti kali, huko nyinyi mageti kali mna roho mbaya. Ambaye kusalimiana na watu ambao mmeweka mageti kali. Lakini sisi haka mtaa kwa mtaa. Nyumba, choo, choo, nyumba. Niseme mwingiaji sana. Subiri Anodi atoke jamani. Niambie nawapenda sana.
Nikamwambia haya. Sasa akasema basi na mimi ndio namchambia. Katangaza birthday, katangaza birthday watu.
Hoji mtoto mchango.
Katangaza birthday mchango shilingi 3,000 achangie. Ana birthday. Huyo hapo
Ile
Hata mimi hapa kidogo natakiwa kwa mama kila
Njoo yule hana hata alipowahi kuhama. Na anajulikana anakaa wapi. Mimi anakaa wapi? Mpajua nyumbani kwako. Wote hapa mtu toa dau la 10,000 mtu anapajua kuna Anodi, mimi natoa 10,000. Mimi natoa 10,000 anakaa kwa Mpalange. Kwa Mpalange anakaa kwa Mpalange. Buza hiyo kwa Mpalange. Mimi nataka kati mimi. Kwanza kwa sababu tabia huko. Na huko
Ndio makubuli ndio kwao.
Lakini kama mtu aliyempa
Mimi nilimpa nikamoja, nilimpa 10,000 akasema kama vipi? Bakia na hiyo ichukue hiyo, kaambia na shida. Unaacha mpige. Haya. Sipati.
Mama kaja.
Kituliadiana jajani. Ndio ndio akakuja leo. Basi ndio mshindo mkamata huko kwa masiti.
Kwa hiyo ndio kijola chako. Au hujajua kijola
Sijajua.
Jeni! Jeni! Aje nyingine yuko wapi?
Alo basari ya saba ile dada yule pale.
Jeni njoo. Njoo bwana.
Anajua la kumuona.
Anaogopa sasa yeye alomuita. Kaji kuenda kitu mama hapa hamna njoo.
Ukipendi, unakipenda, ukapiga hata beki nyumbani.
Na sana. Nenda kumpa bibi yangu akalimisha.
Wewe
Sisi tulimwamini asikani tuje bondeni alimwamini sisi. Kila mtu alimwamini unajua. Aliweka sala ya kwanza aleta ndio mbele ya sala ndio akaleta ile akafanyaje? Naibadilisha.
Naita nyingine.
Nikagombana na tukaita nyingine kagombana na saba.
Sare gani?
Ya kwanza kabisa.
Ile pale ile
Ambao wanadai yao. Yaani akasema vyote hata sare nyingine. Nikamwambia sawa, ndio huyu hapa ambaye nahisi ndo kampa msichana. Atakafanya tarehe 4 shughuli hapo kwa Dapendo. Sisi tulimwamini. Ndio watu ni kampa anakujaga apiga story mpaka jioni anaondoka.
Anakujaga mbona mara
Hii ngoma itakashike na bondeni.
Ndio, sababu mimi silimpigia simu nikamuuliza, wewe niambia na shughuli yako tarehe 2, nikamwambiaje kama shughuli tarehe 2 nije basi, kwa sababu kuna issue niongea naye, alikuwa anataka na tufanyia tumfanyia sada. Na basi mimi nakuja tuongee kwake. Akaniambiaje mimi nipo mande ya chini. Kama mimi mwenyewe kijola changu nitakipataje? Kama kijola changu mimi sitaka kufanya shughuli yako. Kijola changu mimi kampe nani? Kampe Sada. Akaambia sasa hapo ndio kampe Sada. Ndio baya likaanza hapo. Sada mimi songe naye ndio hivyo kumbe. Sijui kafanyaje?
Wewe Au ndio kama kivaa.
Kwa benki. Hajavaliwa kijola. Wewe ni njoo bwana.
Au mpele mpaka hiyo maiki mimi anaiogopa.
Maiki bila kamera.
Sitapata.
Mbona kwenye harusi
Bondeni nikachukua langu mimi nitakuwa kuchukua
Eh? Kwenye harusi. Sasa kwenye harusi ukionekana bila kamera hii.
Unaona hiyo kwenye shughuli kuna
Sasa kibaya kama kile. Sawa? Unaelewa? Hakuna kitu kibaya kama kile. Pale kabla hamna. Wejeni. Wewe kwa kijola hiyo. Hamna. Wewe ni kiongozi na wewe kama sipendi nikaenda. Ame yeye nani kwa kijola?
Na mimi naongea.
Kiko wapi? Basi basi mimi nifunike hapa. Kiko wapi? Kiko wapi? Hiki hapo. Ampe udada. Kwa sababu udada alimpa 8,000 yake. Unanielewa Kiswahili? Hata kama kija kukuda, wewe arudi kuja kukudai.
Bondeni fati.
Uko shamba? Hela yake.
Alikuwa anamletea.
Ah, wewe unataka kwenda kwa mbamba kwenda huko ndio kushapata. Wewe shamba.
Sasa nilimpa.
Rangi. Rangi. Basi hicho ndio kibiashara.
Kama imebadilishwa.
Hata kama hata kama umekipenda unakipenda, kipesa hivi.
Kama yako endekea.
Kipesa ni kupeleka cha nimekivaa.
Mwambie piga kwa kumbe kachukua alama bondeni kwa Pendo ukisikia. Mwambie hivyo hivyo fulani yangu kubwa.
Hauna kwa sadaka.
Nilidanga ile hela.
Unaenda ng'ambo na wewe. Baada ya 8,000 ndio kijola.
Tutaka tumchangie 5,000 hata bondeni.
Ya.
Kwa hivyo hata tumpi.
Kwa nini mnajaribu kumchangia?
Nani anaambia alikuwa atakuletea kwa sekeseke wewe nani atamchangia?
Kijola sema alikuwa Alikuwa wewe kijola. Ah, hichi kijola sio kwa hichi kijola aonyeshe sampo.
Kijola alikuwa anatembea sample. Mimi na huyo akatoa kwa
Kama kamletea huyu, kamletea huyu.
Sample.
Hiyo sawa.
Sasa
Yangu. Sio akishika kile cha kwako, kama kishika kishika mshikia nani?
Shika.
Kivae kabisa. Hicho nataka tena ukivaa kipeleka Ndiyo, hakuna au ndio shughuli lakini kuna shughuli tena hapa.
kwa tena hamna kivaa.
Kwanza na wewe hapo shaingia baba yako shughuli nini? Kama shughuli hakuna. Haya, mwingine anayemdai.
Hamna, mimi peke yangu. Peke yangu.
Wengine basi ndio.
Hoja kwa asubuhi sana
Hapo ndio hii nimeshaiona.
Nayo.
Lakini hichi kijola kuna kaka mmoja alisema anakinunua.
Kama akinunua atulie kwanza.
Akamvalishe.
Kaka gani?
Tuna sijui yuko wapi kaka huyo.
Kwa kaka kama akitaka aje alipe fulani yangu.
Subiri, subiri, subiri mtafute yule kaka.
Sasa kinaondoka.
Niwaambie kijola. Macho kwa kama vile kiasi kinipa na ule sehemu yako nenda kumpa na mvalisha Anuari. Biashara inaisha.
Ana mambo ya mtaani. Ana mambo ya mtaani kwetu. Hata na nyinyi hapa kuna mtu mwenye mdomo mdomo mbea mbea anapata mambo ya watu. Sijali. Wapo kwetu ndio tuseme. Kazi hizo mimi napiga free. Yaani kazi hizo kazi zangu free. Ukitaka mambo mengine ya shughuli nini ndio nenda. Lakini ndio nakwambie, kujifunza tu anayekufuatilia mbea, anayemchukua bwana wako, anayemtoka na mama yako, anayewanyima raha mtaani, msikae mkaburudika mkarudisha afadhali zilizopotea, mjiulize mko mnakondea nini? Jamani. MC Mbu, yaani ukipata MC Mbu. MC Mbu kimpata ndio maana nataka yule dada. Faster. Gari la kwanza ni kwa mji huu. Leo ndio asubuhi nimechinja mji huu. Hata mpangaji, hata mpangaji anakupanda panda kichwani. Mpangaji. Hata nisikilize. Hata mwenye nyumba anataka kupatia tarehe ya sita toka kona wewe tu. Ile habari ndio hiyo. Sasa hivi hamna kuishi kwa kuogopana. Hata mwenye nyumba tena naye akiwa anakuwa aniite mimi. Mimi ndio nitaenda kuwatibu wapangaji wake. Habari ndio hiyo. Hakuna maisha kuogopana siku hizi, maisha kila mtu anatoa yake. Kila mtu mishahara yake ipotea ile kwa nakondia nini kitu cha nyuma. Nadhani tumeelewana. Moshi ana jiko.
Mpangaji na shoku mbili basi.
Hamna jiko ya nyumba mpaka washe ukumbini.
Ameamua.
Ameamua wewe wenyewe ambaye nitafute.
Nyumba kapoa.
Mwambie nitafute. Sasa sasa kuna wajumbe wa Mbeya, wajumbe wa Mbeya. Hivi nilimsuta nilikuwa bondeni kule. Yaani nyinyi msipende yani mtu usigombane naye. Sio mnanielewa? Mtu usikae wewe chumbani kwangu. Nini? Hata mtaka kunione.
Ndio shoga yako shoga yako yule.
Mama fulani anafanya
Mama yake.
Hakuna shoga, hakuna. Kabisa. Mwenyewe shahidi. Kila mtu anawapenda. Msimfuatane mtoto wa watu. Kila mtu mimi nashangaa. Nakumbuka nafiki kabisa juzi nilikuja. Nakumbuka. Kila nyumba niliingia.
Hawajaongea wameongea.
Wameongea na baba Ifu sio na ugaigai Na mimi wanifiche kama Pendo wewe.
Sasa hivi Pendo kafanya nini? Tena kuacha. Tena niache.
Babu mtana Pendo. Pendo nisikilize.
Nihusu.
Pendo nisikilize.
Kila mtu
Kama wewe mchanganyiko mlipie basi.
mbili mbili
Mimi ndio heshima kwetu tutakadi tuchukue
Kwambie.
Ila Anodi kawatapeli. Tofautisha kuiba na kutapeli. Kutapeli mimi Ehe.
Sio kutapeli.
Yaani mimi Anodi alivyoenda kwa wale wakina Fatuma, akaambia mimi naombeni hivyo, naombeni mkinda mtaleta mimi, nipeni advance. Unaona? Kweli Anodi akapewa. Kwa hiyo Anodi uza, sijauza. Viko basi kama viuziko tunataka sare turudishie. Wewe nimekopesha. Umekopesha sawa. Huo mkinda ushatoa advance, yani shawapa. Kumbe bwana Anodi hivyo vitu hajafanya nini? Hajafanya. Vijola kweli kauza, ila akafanya nini? Kala. Ile la mkinda pia akafanya nini?
Kailamba.
Basi yeye angekuwa mstaarabu, simu akimpigia apokee afu akawablock. Hata ingekuwa wewe.
Siwezi kukubali.
Utakubali?
Kumbe unapata.
Jamani, kama mnavyoona hapa, kama mimi kabisa sitaki, mtaa umechafuka. Tunamsubiria Anodi. Na hisi mama yake ndo mama yake anakuja, mama yake mzazi. Lakini hao wote wanaona hapa wanasema kuwa hawajui Anodi anapokaa. Hawajui ndugu zake, hawamjui, hawamjui tu, wanamuona tu Anodi kama Anodi. Lakini ukiuliza anaishi wapi, anakwambia no kujua. Anakaa wapi? No kujua. Huko aliletwa na nani? No kujua. Ila huku nasikia aliletwa na Sada. Sada lama zote tunamshushia Sada MC Mbu kwa sababu Sada wewe ndio umetaka mabaya haya. Utamchukuaje mtu ambaye umjui? Habari ndio hiyo.
Kweli mimi sitaki matatizo. Mimi naomba kama ndio hivyo. Kaamba kaa kwenye kiti, mimi sitakamata, nimekuja mwenyewe. Ah, njoo kaa kwenye kiti. Nataka mkubwa kaa kwenye kiti uongee. Hataki tena hizi shughuli tena bondeni.
Yote ya nini haya?
Na watu bondeni walimkubali dada.
Yaani walimuitikia wito wa ghafla.
Watu walimuitikia vibaya mno.
Bondeni,
Tena mchango atakumchangia 5,000 5,000 watu.
Mchango wa Kigoma watu wanatoa.
Walimkubali.
Lakini kwa hivi
Na hapa hawezi kufanya tena shughuli nyingine.
atafanya tena, azikubali tena shughuli ifanyike kwake. Ajagamata napenda muoga. Hivyo ndivyo akaingia kajinadi na kwa kika pale.
Hamna, kama atalipa labda atamkubalia.
Wewe utamwamini tena, utampa hela yako kijola?
Akilipa sawa.
Ah, mimi kwa kweli kumwamini hapana.
Sasa yani uaminifu ni jambo la muhimu sana.
Watu walimkubali
Hata kama wewe ulikuwa hata wewe kama ulikuwa unanikubali mimi, nishakufanyia hivyo, wewe
Watu napenda kwa shamkubali. Washakubali. Mpaka kumchangia hela.
ya ngoma
uniamini tena. Hata kama nitakuwa rafiki yako, tutaongea, lakini ule uaminifu utafanya nini? Hamna.
Watu washamkubalia kumchangia hadi hela anodi bondeni. Tulikaa tumchangieni swaiba yetu.
Akijaribika kitu si analipa deni mama yake anakuja.
kumtia mamake pressure sasa hivi.
Analipa deni mama yake, shughuli
Kwa msiri ilivyokuwa nyingi hivyo wewe.
Aka
mnamfanyia shughuli shoga yenu.
ushoga uwezi.
Hapo karibia 60,000 imekatika hapo vijola
Ushoga uwezi.
Kwa sababu kijola saba, kijola kimoja
6
Sababu katuuzia vile vile fulani fulani katambaje vijua vya mtandio 15,000 kutuambia.
8,000.
Na watu wakamtikia mna sio mbaya, ni
Alikuja hadi nyumbani pale.
Kaleta hiyo sample watu waione
kawaida. Watu sample watu waliona wachukue.
Akaunti anodi anatupa kwa sababu.
ili hicho Kigoma tarehe 4 kipigwe pale watu wacheze.
Mara wao mimi nabadilisha.
Yaani kama nilivyowaambia tupo hapa ofisi ya Sungusungu hapa Mandela chini huku. Na hapo Anodi alipomweka huko ofisini na hawa ndio walikuwa wanamdai Anodi. Sasa nataka niwahoji, niwaulize kitu gani kilichoongeka huko, maana sisi tuliambiwa mwisho wetu ni huku. Kule hapa tuhusu. Dada, ilikuwaje huko?
Dada.
Mmeambiwa nini huko ofisini?
Nishachoka.
Huko ofisini hakuna tulichoambiwa, ila pale aliulizwa kama anayo hiyo hela. Kwa mujibu tulivyoongea naye sisi hatutaki kufika mbali, ila tuchoko tunataka sisi pesa zetu, atulipe pesa zetu, hiyo advance tulompa, atugawe vijola vyetu, kama ana vijola anasemekana kaviuza, basi atuunganishie hela yetu atugee. Sasa pesa hana ya kulipa, na sisi hapa jambo letu limeshafikia karibu, kwa hiyo inatakiwa hapa tumtoe hapa tumpeleke polisi, ndo anakukutaka. Tukishindwa polisi, basi hata mahakamani tutafika, kwa sababu yeye mshenzi na sisi tutamuonyesha ushenzi. Tumempigia simu mama yake, mama yake hana pesa, yeye mwenyewe hana pesa. Sasa sijui hizo kazi anafanya fanyaje mwenzetu.
Kwanza huyo mamake hapajui hata anapokaa.
Hapa jui nani sasa?
Mama mtu ajui mwanae anakaa wapi, kama vichakani, kama vichochoroni, yani kiujumla hajulikani.
Kwa hiyo alivyosema kwa yeye anaishi huku Mandela chini ni kwa ni uongo.
Uongo.
Jamani Anodi, mbona umekuwa kama digidigi? Umekuwa kama mtoto wa mtaani, make kama ya haya. Make ya haya ndio anajulikana anaishi wapi ya haya. Kwa hiyo sasa nini mmechukua kwa mnaenda naye kituo cha polisi au mnataka muandikishane taarifa siku yoyote?
Lazima twende naye tukamlaze kwanza akalale, ajue uchungu wa kule, afu ajue hela zinatafutwa kivipi, yani asichukulie poa poa.
Na jamani, kama mnavyosikia dada anasema sasa hivi maisha magumu, hela ngumu, wao wanachotaka wao ni hela zao za vijola 7. Ina maana kwa 8,000 ni 56,000. Na kujumlisha na ile 50,000 aliyo hapa ina maana 106,000. Sasa basi wenyewe wanachosema Anodi, wao wanasema vijola vile watakuuzia kwa 6,000 6,000. Kwa hiyo vijola vile utalipia kwa 6,000 6,000 na 50,000 yao utafanya nini? Utaletea. Jamani, nisiwe mwongeaji sana sababu muda umeenda na Anodi sasa hivi hapa tuwezi kumpata kwa sababu yupo chini ya sheria. Yaani yupo mabusu ndogo yetu tunasema tutakita ipo gereza ndogo. Kwa hiyo sio mwongeaji sana. Tutafute siku nyingine tutapata mwendelezo. Mimi G kama G, kipenda niite Mbea Smart, sina mbambamba, sina ugaigai. Nyuma ya kamera ipo mwenye lama Mayele. Wenyewe watu wa Yanga mnamjua, tunawaambieni.